Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na watu tumekutana kwa zote ambazo twende kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na H Baba pamoja na Harmonize, lakini vile vile Diamond Platnumz Simba. H Baba bana, naye pia ameipata ile posti ya kwake Konde Boy ya Harmonize ambayo aliweza kuposti akionyesha kipimo cha maambukizi ya HIV, lakini baadaye akawa amefuta baada ya kuwa wanadai kwamba mistari miwili ilikuwa imesoma kwenye kipimo kimoja. Na mimi of course niliweza kuona, lakini wataalamu wa mambo sikutaka kubishana nao kwa sababu mimi si mtaalamu hizo mambo za vipimo. Kuna mtu alielezea kwamba kile kipimo ukiweka damu pale pale inasoma mistari miwili, lakini baada ya muda damu kishakaa kidogo inakaa inasoma mstari mmoja. Mimi kikweli sina utaaluma hiyo, nilibidi nikubaliane na wataalamu waliokuwa na comments, kwa hiyo nikaona kwamba nisiwabishie sana. Sasa H Baba yeye amekuja akasema kwamba amekuja kuposti hapa picha ikiwa na Diamond, na akasema kwamba baada ya kuposti kipimo na kufuta, acha nicheke, acha nicheke mie. Akacheka kipimo kipimo jamani. Alafu akasema kwamba asante sana Diamond Platnumz, nitaendelea kukushukuru na kila sababu ya kukushukuru. Kwanza nimepata mwaliko mkubwa nchini Marekani tarehe 18 mwezi wa 5. Hii yote ni kwa ajili yako. Asante sana, una moyo wa kipekee, sijaona moyo huo kwa sisi vijana. Uwe bilionea kijana kama Diamond Platnumz, tungeambulia makofi na dharau tu. Umenipa ubalozi wa Wasafi mwaka mzima, kila mwezi nachukua milioni 4 na kuheshimu. Hii kwangu ni heshima kubwa sana. Naishi nasaidia familia yangu Mwanza, Dar es Salaam kwa ajili yako. Nashukuru sana, familia yangu inaenda chooni. Nakushukuru sana, kidogo kwao kikubwa kwangu. Familia kidogo kwao kikubwa kwangu. Familia yangu inashukuru, wana Mwanza wanakushukuru pia. Naishi kwa uwezo wa Allah na Diamond Platnumz. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na pia akupe mwisho mwema. Kiukweli nafsi ulionayo nasibu, angepata msanii mwingine tofauti na wewe tungekoma hapa mjini, wangetembea bila nguo, kiburi cha fedha. Angalia bilionea kijana Diamond Platnumz ametulia, unasaidia watu wengi, umeajiri vijana kibao, na mimi ni miongoni mwao vijana. Hata silingi. Mungu akupe, na Mungu pekee, nasibu pekee, kimbilio langu, H Dangote. Mimi anakwambia kimbilio lake ni Mungu pekee na nasibu pekee ndo kimbilio lake. Baada ya kusema hivyo, naona wanasema kwamba mpuzi wewe. Unasema H baba, H mama na mama Levo, Harmonize atawaingiza mdudu wake. Unasema mbwa nyie wadangaji wakubwa na vielele vyenu. Yaani bila Harmonize hamtoboi, halafu nyie wenyewe wazinzi tu, then mnamuongelea mzinzi mwenzenu. Sasa kwani kipi ni kipi? Kitu gani cha ajabu? Kitu gani cha ajabu mnakiongelea kwa huyu mwamba? Yeye kaposti kamaliza. Kwa hiyo nyie kinawauma nini? Unasema kwamba unasemaje huyu? H Dangote tunakubali mzee baba. Sema kacheza na akili zenu yule. Ila kile kipimo cha kenge kenge nyie wapumbafu. Mmetaka kusema kwamba mwamba ameathirika wapi na wapi? Unasema kwamba hivi kwani wewe unasubiri nini kuposti vipimo vyako na tu vione? Unasema yule dogo ni mwenda wazimu kwa kweli, nimecheka sana. Unasema wewe naye huna tofauti na askari wa connection wewe, H Baba. Mna mambo ya kike sana nyie, yaani mna mambo ya ukike mno. Unasema Nyandundu ana maambukizi ya ukimwi. Ukweli ndio huo. Unasema sijui hata nacheka nini jamani, nimecheka kama fala kwa kweli. Umepotea sana mzee baba. Kwenye mziki haujulikani, uko mbinguni wala hujulikani. Yaani sekta ya uchawa pia haupo. Yaani wewe siku hizi upo upo tu ili mradi linaenda, lakini huna chochote ambacho nakifanya chenye manufaa kwenye jamii ya Tanzania. H Baba huyo anamwambia ni sasa hivi yeye kwenye mziki hayupo, yani hajulikani duniani wala mbinguni, anaenda enda tu ile mradi anaenda, lakini hakuna chochote ambacho anakifanya kikawa ni positive. Kwa hiyo manake anasukuma tu liende ili mradi. Wasema yani bila Harmonize hamtoboi, halafu nyie wenyewe ni wazinzi zeni mnamuongelea mwenzenu. Hebu acheni basi hiyo tabia. Wasema umepotea sana kwenye mziki mzee baba. Umepotea mno. Wala hufanyi mziki tena. Sasa kwamba yanakuhusu nini H Baba? Kama ni yeye kaathirika, ni yeye, mwacheni na maisha yake. Mbona mnamfuatilia sana Harmonize? Kwani hakuna msanii mwingine ambaye mnaweza mkaongea naye mkamfuatilia? Kila siku ni Harmonize, Harmonize, Harmonize. Choko nyie, acheni basi kumfuatilia mtu wetu. Wasema kwamba choko kabisa, yanakuhusu nini H Baba?
Yaani umeshakuwa vile mwanamke. Acheni uchawa kujilazimisha na kujidhalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Unasema kwamba umbwa wewe, umbwa mkubwa, umbwa maji. Sasa kwamba sema H Baba huna issue yoyote sasa hivi hapa mjini ya kukuingizia pesa. Upo upo tu ilimradi upo tu yani, lakini hauna chochote, hauna pesa, maskini tu. Lakini hapa pia H Baba akaja akasema kwamba asante WCB, asanteni sana Diamond Platnumz, Mbosso, Baba Levo. Amini usiamini ndio huyu H Baba wa WCB na niite Dangote. Nipo na ndugu zangu na enjoy kuwa na watu wanaojitambua. Pia shukrani kubwa ziende kwa Diamond Platnumz na kuhakikishia sitokuangusha, nafanya kazi kwa bidii na juhudi zote mpaka wataomba po. Juzi umenishauri, nimekuelewa bosi wangu. Big kazi endelee. Nakupenda sana Diamond Platnumz. H Baba mtu ambaye alikuwa anampondea Diamond Platnumz, alikuwa anamuongea Diamond Platnumz kila kukicha, lakini sasa hivi ndio mtu ambaye anamsifia Diamond, anamuona ni mtu pekee ambaye ni rafiki yake, rafiki yake kipenzi, yani mtu ambaye anamuona amebadilisha maisha yake. Kwa hiyo H Baba anaupiga mwingi sana kwa upande wake, kwa sababu mwanzoni maisha aliyokuwa akiishi akimwongea Diamond, akimtukana Diamond ni tapeli, mwizi, nani, jambazi, lakini sasa hivi ameshakuwa ni mtu ambaye kiukweli anamu-appreciate Diamond Platnumz, anamuelewa mno. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba mimi nampenda sana Diamond, nampenda sana Diamond. H Baba ulichagua upande ambao ni sahihi, ukatoka kule kwa Nyandundo kwa sababu kule hakuna chochote ambacho ungekipata miaka yote. Ungebaki hivyo hivyo tu, ungebaki hauna chochote. Ungebaki hauna pesa, hauna chochote. Kwa hiyo ungezaririka tu. Kwa hiyo ulipoamua kujiongeza na kuja kwa Diamond Platnumz, ulifanya kitu kizuri mno, kitu kizuri cha busara na hekima. Wanasema lakini H Baba, kwani ukimwongea Diamond vizuri ndo unafanikiwa maisha yako? Hata ungefanya nini? Mungu ndo mtoa riziki. Hata ukimtukana Mungu kama kupangia riziki utapata tu. Sasa unamtukana Harmonize wakati ni mtu ambaye ulikuwa unaishi naye mwanzoni vizuri tu na mlikuwa mnadumu, mlidumu poa kwa muda mrefu sana, washikaji, mkamsema Diamond vibaya. Leo hii wewe ndo unamsema tena Diamond vibaya kila kukicha. Kikweli nachukizwa sana na watu kama nyie, nachukia sana watu kama nyie mnaosema wenzenu. Sipendi kwa kweli, sipendi, nachukia hii tabia. Bwana, hiyo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutoka kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ya subscribe, baadaye inatokea alama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila tutakapopostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye ndapo ja Akibrace. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza update zote ambazo sisi kila siku kila wakati tunapita nazo. Tukutane baadaye ndapo ja Akibrace tena. Ciao.